Na Mungu anajua. Kwa hiyo ya Rabbi, usije ukasema kwa sababu gani wanakusifu hao wakati background yako chafu, mtu wewe muovu. La, Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, isiwe sababu kwamba ukanipatiliza kwa kuniadhib kwa maneno yao mazuri wanaoyasema kuhusu habari yangu mimi. Ayuha nnas, enyi watu, laqad wulitu alaikum walastu bikhairikum, nimetawalishwa lakini haina maana kwamba mimi kutukuzwa wala mimi kuwa ni bora kuliko nyie. Fa in ahsantu fa'inuni, katika hali ya kukuongozeni nyie, kama nitafanya vizuri na kuombeni munisaidie katika kile kilichokuwa ni cha kuongozwa. Mkiniona kwamba ninakwenda sawa pale alipokuwa akenda Bwana Mtume, basi msiniachie, nisaidieni katika kurekebisha zaidi na kufanya sawa zaidi ya vile. Wa in raaitumuni ala ghairi dhalika faqawimuni, na kama mtaniona ninakwenda kombo, basi nakuombeni munikamate mikono, muniambie sivyo alivyokuwa akienda Mtume. Mtume alikienda hivi, wewe nenda hivi. Na wao walikimtegemea sana Abu Bakri katika mambo yote. Mtume alipokufa watu walikhtalifiana, nudfinuhu fi Makka, tumchukueni Mtume tukamzike Makka kwa sababu kule ndo alikozaliwa, ndo kwao. Sasa watu wako Madina watoke waende mpaka Makka kumzika Mtume. Wengine wakasema la, nudfinuhu fil Madina, tumzikeni hapa hapa kwa kuwa Mtume aliupenda mji huu mpaka ukaitwa Madinatu Rasulillah. Sasa ikawa kuna ikhtilafu, watu hawajui wafanye nini. Abu Bakri akasema sami'tu Rasulallahi yaqul ma min nabiyyin yamutu illa wa yudfanu tahta madja'ihi. Nilivyomsikia Mtume mimi akisema, alikuwa akisema Mtume hakuna mtu yoyote katika mitume alokufa isipokuwa alikuwa akizikwa chini alipokuwa akilala. Kwa hiyo tutamzika Mtume ndani ya nyumba yake alipokuwa akilala. Watu wakakata uhasama, wakamzika Mtume chini ya mahali alipokuwa akilala katika nyumba ya Sayyida Aisha. Na Sayyida Aisha aliona ndoto siku moja kwamba mwezi umechanika vipande vitatu umeanguka ndani ya nyumba yake. Akauliza, ma maanaha, nini maana ya ndoto hii? Abu Bakr ni Siddiq akamtolea taabiri ya ru'ya, akamwambia thalathatun min udhamai rijali sayudfanu fi hujratik ya Aisha, wapo watu watatu wakubwa watukufu watazikwa katika nyumba yako. Ndio maana ya mwezi kukatika vipande vitatu na kuanguka ndani ya nyumba. Na kweli ikawa mtu wa kwanza mkubwa ni Sayyiduna Muhammad, na mtu wa pili alikuwa Sayyiduna Abu Bakr, na mtu wa tatu alikuwa Sayyiduna Umar. Wote walizikwa pamoja na Mtume, yani Mtume katikati, Abu Bakr huku na Umar upande mwingine. Sasa Mtume akazikwa pale. Kwa hiyo anawaambia kwamba in ahsantu, kama nitafanya vizuri, fa'inuni, nisaidieni. Na hivi ndo mtu anatakikana awaambie wenzake. Wa in raaitumuni ala ghairi dhalika, na mtakaponiona nimekwenda kinyume na vile ambavyo kwamba Mtume kafanya, faqawimuni, basi nitengenezeni, munishike mkono, munikamate, nisiende kinyume na amri za Mtume. Nimewatajia juzi kwamba Sayyiduna Ali hakuwa mmoja katika watu waliokuwa wa kwanza kumbai Sayyiduna Abu Bakr, na alijizuia miezi 6 bila ya kumbai Sayyiduna Abu Bakr. Baada ya muda akampelekea salamu Abu Bakr, akamwambia ya Aba Bakri itina wala ta'tina ma'aka ahadun. Abu Bakri, tunakuita, tunakuomba uje nyumbani kwetu na asije mtu mwingine zaidi yako wewe. Abu Bakri akaitikia mwito wa Ali ibn Abi Talib. Alipofika ndani ya nyumba ya Sayyiduna Ali akamwambia Abu Bakr, unajua kwa nini hatukuwa wa mwanzo miongoni mwa watu walokubali? Sisi ni ahlu baiti Rasulillah, na tulikuwa tunaona min ra'ayina anna lana dhul'un min hadhihi al-imara, tulikuwa tunaona kwamba na sisi tuna hisa baada ya mtume kuondoka kwamba na sisi tutakuwa nyuma yake. Na vile vile maadamu tayari Waislamu washajumuika katika ijmaa ya kitu kimoja, Sasa niko tayari kukubai, niko tayari kukuvoti, niko tayari kuwa pamoja na wewe kwa ajili ya kuangalia umoja wa Kiislamu na maslahi ya ummati al-Muhammadiyya. Kwa hiyo leo nakuahidi kwamba albay'atu laila fil masjid, nitakuja katika msikiti na wale wengine ambao hawakubai, tuje tufanye voti ya pamoja, tuondoe uhasama watu wanaofikiria kwamba kuna vita kati yetu mimi na wewe. Ali ibn Abi Talib akaingia msikitini usiku akambai Sayyiduna Abu Bakri baada ya miezi 6 na baada ya kufa Sayyida Fatima bintu Muhammad ibn Abdullah. Sayyida Fatima vile vile katika mitihani aliyoipata Sayyiduna Abu Bakr, Bibi Fatima yeye na Abbasi katika amami Rasulillah, maami zake Mtume, walikuja kwa Abu Bakri wakamwambia, ya Aba Bakr, qit'atu ardhin tarakaha lana Rasulullah, lipo shamba bwana Mtume kaliacha, hiyo ni haki yetu katika mirathi. Abu Bakri akaambia, naam, najua na mimi ninajua hakika kwamba kama nitakughadhibisha wewe binti wa Mtume Muhammad, basi ndio sawa na kumghadhibisha Mtume Muhammad, na kama nitakuridhisha wewe basi ni kama nilomridhisha Mtume Muhammad. Nakubali mimi kwamba Mtume kakiacha kile, lakini siwezi kukitoa kipande kile cha ardhi nikakupeni nyie kama urithi wenu, liannani sami'tu Rasulallah, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu al-anbiya, sisi mitume, la nurathu ma tarakna, la nurathu, haturithiwi tunapokufa katika ulimwengu, haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha nyuma yetu kinakuwa sadaqa kwa mafukara na maskini. Kwa hiyo kwa hadithi hii nikikupeni urithi nitakuwa ninakwenda kinyume na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninakuta uzito kuona kwamba binti yake Mtume ataghadhibika na kukasirika kwa sababu hii. Kwa hiyo Abu Bakri ikawa kaachwa katika njia panda, na ni moja katika jambo lilomfanya aende kwa hasira kwa Omar, akamwambia, muniniletea balaa na shida, la uridu al-imara, uchukueni wenyewe uongozi wenu, sina haja nao. Omar kamkamata akamwambia, wallahi la nastaqiluka wala nuqiluk. Abu Bakri, hatukuachishi wala hatukuachi ukaacha kazi hii. Angalia mambo yalivyokuwa mazito. Binti yake Mtume anahamaki kwa sababu yangu kwamba mimi nimezuia qit'atu ardhin tarakaha rasul, na mimi sikufanya vile kwa sababu nilimsikia Mtume mwenyewe akisema. Sasa nikifanya hivi ninakwenda kinyume na Mtume, na nikimpa nisipompa ninamkasirisha binti yake Mtume. Sasa nifanye nini? Akamwambia Mtume alipokuwa hai alikuwa akichukua sehemu akikupeni nyie, alafu sehemu nyingine anawapa waliokuwa mafukara na maskini. Kwa hiyo na mwendo huo mimi ndo nitakao kwenda, na sitorithisha alichokiachisha Bwana Mtume au alichokiacha Mtume katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ikaendelea mpaka Sayyida Fatima alipofariki, kwa sababu Mtume alipokufa tu hakukaa, hakufikisha hata mwaka, Bibi Fatima akafariki na yeye kumfuata babake alikokuwa. Kwa hiyo Abu Bakr ni Siddiq alipopanda juu ya mimbar alikuwa tayari kufuata mwendo alokuwa kenda Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana akamwambia, fa in ahsantu, kama nitafanya vizuri, fa'inuni, na kuombeni munisaidie, wa in asatu faqawimuni, na kama nitafanya vibaya basi na kuombeni munikamate mikono munieke sawa. As-sidqu amana. Anaendelea katika khutba, as-sidqu amana, jueni kwamba ukweli ndio amana, ukweli ndio amana. Hii sio hutuba kwamba anawaambia watu, anataka kuwaonesha watu kwamba sera nitakayoifuata mimi katika khilafa ndio hii. Kwanza lazima tuwe pamoja katika usahihi wa jambo na katika ubaya wa jambo tuwe pamoja, mnikamate tulizuie, na mjue kwamba katika uongozi nitakaokuwepo asidqu amana, sitotumia uongo abadan, nitakachotumia mimi ni ukweli mtupu. Na ndio maana kaitwa Siddiqu kwa ajili hiyo.
As-sidqu amana, hukuma itakuwa ni hukumatu sadiqa, ukweli ambao utaendelea pale, na nitadili na ukweli na ukweli na sisi. Walkadhibu khiyana, na mjue kwamba uongo ni khiana. Na siasa yangu uongo utakuwa umetengwa kama alivyokuwa kautenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqawiyu minkum, na alokuwa na nguvu miongoni mwenu asijione kwamba ndo ana nguvu. Dhaifun indi, kwangu mimi maadamu ni kiongozi atakuwa ni dhaifu. Hatta akhudha alhaqa minhu, mpaka nichukue haki ya alochukua kadhulumu niipeleke kwa wengine. Wadhaifu minkum, na alokuwa dhaifu, qawiyun indi, kwangu mimi ni qawiyun na ni mwenye nguvu. Hatta arudda ilaihi haqqahu, mpaka nitakapomrejeshea haki yake. Anataka kuwaonesha watu kwamba mimi nitasimama katika adala, nitasimama katika uadilifu, kwa sababu uongozi ukikosa uadilifu ndio umeporomoka, na ndio maana utakuta migongano haiyaishi. Wanasema there is no peace without justice. Kama hakuna amani imesababishwa na kutokuwa na uadilifu. Kwa hiyo mimi nitakachokwenda nacho pale walipokuwa ni watu ambao wana haki yao watapewa, waliokuwa hawastahiki jambo lile hawatopata abadan. Kwa hiyo as-sidqu amana walkadhibu khiyana wadhaifu walqawi, kadhia yao ndio itakuwa hii. Thumma madha ya Abu Bakr, kisha nini ewe Abu Bakr unataka kuambia umma wa Kiislamu? Anasema isma'u, kitu kingine nisikilizeni, nataka kukuambieni. Ma taraka alqaumu aljihada fi sabilillahi illa darabahum Allahu bidhulm, watu watakapoacha jihadi katika nyumba na katika njia ya Mwenyezi Mungu, hapo ndio mwanzo wa kupata idhilali katika ulimwengu. Watu watakapoacha jihadi katika sabilillah ndio mwanzo wa kupata idhilali katika ulimwengu. Na leo utakapozungumzia jihad, watu watakwambia unazungumzia ujambazi. Na ndiyo maana katika ulimwengu leo kadhia kubwa inayozunguka sasa hivi ni kadhia ya terrorism, ni kadhia ya irhab, yani ni kitu ambacho kinazungumzwa katika kila mahali. Na ukiuliza huu ujambazi ni kitu gani, utakupeleka moja kwa moja tu kwamba wale watu wanaosema jihad na hivi na hivi ndio ujambazi wenyewe, kwa sababu imeachwa ni huria. Hakuna watu wamekaa wakakaa kitako wakasema hebu tujini tueleze hasa, tuweke kilma ambacho kinamaanisha ujambazi, tuseme ujambazi ni kitu fulani fulani fulani. Hawataki kuweka hivyo. Yoyote atakayetumia nguvu katika jambo anaitwa jambazi, japo yeye katika ardhi yake kuna occupation na akawa anaitetea ardhi yake, atakapoitetea anaitwa terrorist. Utakapozungumza masala ya jihad watu watakufikiria vibaya, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi Waislamu sio watu wa hivyo. Sisi Waislamu sio watu wa vita wala zogo katika ulimwengu. Ndio maana dini yetu imeitwa Al-Islam, usalama, peace, amani. We need the people to live in peace, not in pieces. Wanasema tunataka watu waishi katika amani, sio watu wanaishi vipande vipande kwa kukorogana katika ulimwengu. Kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu akasema, na jihadi ninayoifaradhia kwenu sio kwamba nyie mnapenda sana kupigana na kumwaga damu, la, udhina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu, wamepewa idhni ya kupigana kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, na Mwenyezi Mungu kunusuru wao anaweza, lakini anataka kuwapa mtihani katika imani yao. Kwa hiyo faqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kila mtu mnampiga tu, wale wanaokupigeni nyie vita. Sasa utakuja utakuta Uislamu haujasema fulani auawe, la, alladhina yuqatilunakum, wale watakao kupigeni vita upigeni nao vita. Tena akasema uktuluhum haithu thaqiftumuhum, mahala popote mtakapowapata waueni, hata kama ndani ya misikiti yenu, hata kama ni katika miezi mitukufu, wapigeni vita maadamu wamekuanzeni na nyie endeleeni. Na Waislamu walizuia wasipigane mpaka green light ya vita ilipotoka, na imetoka kwa sababu ya dhulma waliofanyiwa na kwa sababu wameanzwa wao. Na kila siku anaambiwa walbadi adhlamu, na mwanzaji ndo dhalimu zaidi. Lakini watu wenyewe katika ulimwengu wanasema baada ya kuvunjika Sovieti iliyokuwa mutahida, Haikubakia isipokuwa uadui mmoja. Ndio mwandishi mmoja kaandika katika kitabu chake, anasema laqad azalna khatara al-ahmar falam yabqa illa al-khataru al-akhdar, tumeiondoa hatari iliyokuwa nyekundu, sasa hivi imebakia hatari iliyokuwa ya green. Akimaanisha hatari nyekundu ni ile nidhamu ya Sovieti, na hatari ya green ni nidhamu ya Uislamu. Sasa anasema ndio iliyobakia. Kwa hiyo nasaa ala izalati, lakini hatujamwanza mtu kumpiga vita. Hum badauna, wao wametuanza. Na ndio maana Mtume akasema, akaambiwa qatilul mushrikina kafa. Sasa kila alokuwa mushrik ana fitna na Uislamu apigwe vita vile vile, kama yuqatilunakum kafa, kama vile wanavyokupigeni vita nyie kwa umoja kabisa na kwa kamili kabisa. Na nidhamu itakwenda hivyo, itakwenda hivyo mpaka waache. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na kusiwe na fitna kwamba mnaogopa dini itavunjwa, dawa haiwezi kwenda. Sasa vita viendelee mpaka fitna hizi ziondoke. Ikiondoka fitna, anasema fala ta'tadu, msifanyie mtu uadui, kwa sababu nyie sio watu wa uadui. Fa in intahau, watakapoacha kupigana vita na nyie, fala udwana illa ala dhalimin, uadui sasa utakuwa kwa wale watu walioanza kudhulumu peke yao, lakini nyie kaeni kwa salama na amani, na sio kwamba vita ndo kitu ambacho mmeambiwa lazima mfanye hivyo. Mie najua kwamba vita ni vizito, ndio Allah akasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, ni karaha, ni uchungu kupigana vita, unatoa nafsi, unamaliza mali, unaua kilichokuwa kibichi, kilichokuwa kimeiva. Kwa hiyo vita ni vitu ambavyo ni vizito, lakini pamoja na uzito wake, kama una malaria lazima umeze chloroquine au metacalpin, ina uchungu lakini ndio unapoa. Kwa ajili hiyo Waislamu hawakulazimishwa. Vita ni fardhu kifaya, na vita vitakuwa fardhu aini mahali ambapo dola ya Kiislamu inavamiwa. Kukipatikana occupation pale, jihad inaitwa fardhu aini, na kila mmoja lazima atoke kwa ajili ya kutetea ardhi ya Kiislamu. Kwa hiyo Abu Bakr anataka kuwaambia la yadau alqauma aljihada fi sabilillah, watu hawatoacha jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa darabahumullahu bidhulm, isipokuwa Mwenyezi Mungu analeta udhalilifu juu yao kwa kuwa wameacha jihad fi sabilillah. Wala tashiu alfahisha, na kukienea katika miji uchafu, illa ammahumullahu bilbalaya, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamimina katika miji ile balaa chungu nzima. Anataka kuambia kwamba katika siasa yangu nitahakikisha kwamba akhlaq, tabia, utamaduni, culture ni kitu cha kwanza nitakachokipa kipaumbele. Watu wasitoke katika misingi yao wakaingia katika ufuska, miji ikafanywa destruction na ikabomolewa kila kitu kwa sababu ya tabia mbaya za watu wachafu. Na leo miji yetu imeharibika kwa sababu ya ufuska na uchafu. Ukipiga kona moja usiku ule wa manane utakuta watu wamevaa micro Egypt na mini Egypt. Bora wangekimbia, wangekuwa uchi tungewakimbia, lakini wamevaa mavazi kasiyat mumilat mailat ruusuhunna kaasnimati lbukhti la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha. Kwa hiyo balaa zinaingia katika miji. Kisha haijatosha hiyo, watu wakatosheka, wanaume wakaoana kwa wanaume na wanawake wakaoana kwa wanawake wenzao. Na Mtume anasema idha iktafa rijalu birrijali wannisau binnisai fahayatun tahta al-ardi khairun min hayatin ala dhahri al-ard. Watu watakapotosheka wakaoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, basi maisha chini ya ardhi ni bora kuliko maisha juu ya ardhi. Sasa watu hawaoani, wanaoana na wanahalikana na wanakula na halua na sijui kadhi wanampata wapi wa kuwaozesha. Wakaoana mpaka wakaekana katika nyumba, fadamaru albilad, miji wakaifanyia a lot of destruction, kawa hakutambulikani na baraka hamna, zina ikawa imetawala na kila mahali. Kwa hiyo Abu Bakr anasema fahisha ni kitu cha kwanza nitakachokipiga vita mie, uchafu wa aina yoyote, kama wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume.
Na halumma jarra. Hivyo ni vitu ambavyo sitatoa kabisa ulfa, wepesi wowote, nitakuwa mkali katika culture ya Kiislamu mpaka tuone kwamba tunakwenda katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Kisha akamaliza Sayyiduna Abu Bakr akasema, atiuni fima ata'tu Allah fihi, na kuombeni munitii pale mahali mtakapoona Mungu ana haki ya kutiiwa katika jambo nilosema. Fa ina asaitu Allah, kama nitakuambia ni jambo ambalo ni kinyume na takwa ya Mwenyezi Mungu, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, na kuombeni msinitii abadan, kwa kuwa nimeamrisha kitu kinyume na Mwenyezi Mungu anavyoamrisha. Sasa Waislamu, angalieni, ni maneno madogo tu, hayakumaliza dakika moja, lakini ni mfumo wa maisha yote atakayoishi Abu Bakri na kuongoza kwake kwa ajili ya faida ya umma wa Kiislamu. Alipomaliza vile akasema, qumu ila salatikum yarhamkumullah, simameni kwa ajili ya sala, Mwenyezi Mungu atakurehemuni. Watu wakasimama wakasali. Ayuha sadatu al-a'izza, Waislamu watukufu, njoni sasa baada ya khutba ya Abu Bakri tuone ni kitu gani cha kwanza alichokifanya katika ukhalifa wake. Abu Bakri ni Siddiq, baada ya kuwa ameshatawala, kitu cha kwanza alichokiona kukifanya ni lazima taisiru jaishi Usamata binti ibn Zaid. Aliona lazima jeshi la Usama ibn Zaid liende mahali ambako mtume alikuwa amepanga liende, kwa sababu jeshi tulizungumza kwamba lilikaa kwa sababu ya maradhi ya mtume na kifo chake, na Usama hakutaharak tena mpaka mtume alipozikwa, na mtume alipomaliza kuzikwa, Abu Bakr kishatawala, anasema aina Usama, tayari Usama yuko wapi? Pale pale, maanake immediately kutoka katika hutuba yake tayari yale maneno aliyoyasema kuhusu jihad na nini, anaanza kufanya. Aina Usama, yuko wapi Usama? Usama akaitwa, akaambiwa tayari jeshi liondoke na liende Mu'ta alikokusudia katika miji ya Rum, na kule ilikuwa ni Urdun, Jordan ambayo sasa hivi tunaiita. Pale ndipo ilikuwa anakwenda Sayyiduna Usama ibn Zaid pamoja na jeshi ambalo ilikuwa ni kwenda kupigana vita na Warum, ambapo mahali alipokuwa baba yake Sayyiduna Zaid ibn Haritha alifariki, Usama anatumwa pale pale na Mtume. Aina Usama? Usama aliporudi akaambia tayari na kuombeni muondoke na jeshi lako. Sahaba upande wa Ansari wakamuita Umar, wakamwambia ya Umar, ewe Umar, tunakutuma kwa khalifatu Rasulillah, mwambie Usama ibn Zaid ni mtoto mdogo, na mwambie kwamba amtoe yeye amweke mtu mzima pale, ili jeshi lipate kuwa na watu wazima ndo wanaongoza. Umar akaona ni rai nzuri, akaondoka kwenda kwa Abu Bakr, akamwambia ya Abu Bakr, watu wamenituma wanasema muuzulu Usama ibn Zaid, mweke mtu mwingine akbaru minhu sinna. Abu Bakr aliposikia vile akamkamata ndevu Umar, akamwambia Umar, ajabbaran fil jahiliya jawazan fil islam, wewe ulikuwa jabari katika ujinga, ulikuwa ukisema kitu wewe katika ujinga watu wanakuogopa. Katika Uislamu ndio mfanye mambo kama haya, kuwasikiliza watu kwa fikra kama hii. Huyu mtu kaekwa na mtume hapa, unataka mimi nimuondoe, niondoe ile amri ya mtume niivunje? Akamwambia thakilatka ummuk, manake hasira mama yako amekukosa, manake kama kwamba hakuna faida. Rudi waambie hapana, atabaki kwa kuwa mtume ndo kaamua awe hapa. Siwezi kumuuzulu mtu ambaye mtume kamweka, wala siwezi kuishusha bendera ambayo kaipandisha mtume. Atabakia huyo huyo na atabakia na bendera ile ile, na watu wale wale waliokuwa ndani ya jeshi lake watakwenda. Ndani ya jeshi la Usama alikuwa Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah aminul umma. Kwa hiyo kaambia mtakwenda nyote pamoja na Usama, na atakuwa yeye ndo general commander katika jeshi hilo. Akatoka Usama na jeshi lake, Abu Bakri akawa nyuma yake anakwenda kulisindikiza jeshi.
Sasa Usama yuko juu ya farasi, Abu Bakri yuko chini yake anatembea kwa miguu. Usama akaona haiwezekani, president anatembea kwa miguu, mimi ndo niko juu. La, akamwambia la tarkaban au la anzilan, utapanda wewe hapa juu na mimi nitashuka. Abu Bakri akamwambia la rakibt wala nazalt, wewe hutoshuka wala mimi sitopanda, hapo hapo ulipo ndo hivi hivi tutakwenda hivyo hivyo. Wakatoka, kisha akamuomba. Angalia Abu Bakri mtu mkubwa anamuomba mtoto mdogo Usama ibn Zaid, anamwambia ya Usama, in raaita abqi li ya Umar. Usama, ninakuomba rai yako, nataka unibakishie Umar awe kama waziri wangu, asende katika jeshi hili ili nipate kuamua na kuwa pamoja katika mambo ya Waislamu, akinisaidia katika kazi zangu. Usama ibn Zaid akamwambia ala rislik, unavyotaka Amirul Mu'minin. Akamchukua Umar akabakia, jeshi likatangulia. Jeshi hili lilipokuwa limeondoka Waislamu, kulitokea mambo mengine makubwa. Tasawar, miji yote alokuwa Mtume kaifungua ikabadilisha dini baada ya Mtume kuondoka. Watu wakartadi, Yemen ikartadi, Bahrain ikartadi, Oman ikartadi, maanake Jazira al-Arabia wa shibhu Jazira al-Arabia yote baada ya Mtume kuondoka ikasema, maadamu Mtume kishaondoka ndo kila kitu kimekufa. Na zaka ni kitu kikubwa kilichogomba siku hizo, wakasema hatutoi tena zaka. Wale walikuwa Waislamu wakasema zaka hatutoi tena, maadamu Mtume kishakufa na yeye ndo alikuwa tukimpa zaka, hatumpi mwingine zaidi yake. Kwa hiyo jazira zote zikartadi, zikawa zimetoka katika mila ya Kiislamu, kabakia Makka na Taif na Madina. Zilibakia vijiji au nchi tatu tu, nyingine zilikuwa muadhamuhum murtaddu ala adbarihim. Makka ilithubutu kwa thabati ya mtu mmoja anaitwa Labidu Shair. Labidu Shair alipokuwa amesikia kwamba watu wanataka kurtadi waliokuwa Makka, akasimama na upanga akasema, atakayeritadi anauona huu itakuwa halali yake. Watu wakafikiria huyu atakuwa na support kubwa. Makka ikathubutu. Na huyu mtu historia yake kubwa Waislamu, huyu mtu alikuwa kafiri, kakamatwa mateka katika vita vya Badr. Alikuwa akiudhi Uislamu kwa mashairi yake makali, akitukana dini. Waislamu wakamkamata mateka. Umar ibn Khattab akamwambia Mtume, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa, ya Rasulullah, niachie nimuue huyu. Yudhi lislama biabiyati, anauudhi Uislamu na maneno yake ya ushairi, wacha nimuulie mbali. Mtume akasema la, usimuue mateka huyu. Akasema da'ni ukasiru asnana, kama sio kumuua, wacha nimvunje meno yake. Haya meno ndio yanampa kibri, anafungua domo, anaanza kutukana Uislamu. Kiyavunja haya atafunga mdomo huyu. Mtume akamwambia da'hu ya Umar la'allahu yaqifu mawqifan adhiman, muache huyu, pengine siku moja atakuja kusimama katika cheo kikubwa, utaona nusra yake itakavyokuwa kubwa. Uislamu, maneno mazito alikuwa anasema Mtume. Sasa ndo siku ya siku ilipokuja Uislamu unataka kuyumba Makka, yeye kasimama na upanga anasema atakayeritadi atanipata. Watu wakathubutu. Kila mmoja anahitajika, anacheza pati yake. Waislamu kila mmoja ana manufaa, kila mmoja ni kama mchezaji mpira katika Uislamu, anacheza position yake. Alikuwa goalkeeper, alikuwa striker, alikuwa midfielder, alikuwa wote wana haki na wanacheza pati zao. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kusema mimi sina kitu cha kufanya katika Uislamu, kazi yangu kutizama tu. La, kila mmoja na play role yake na kila mmoja ni muhimu katika society. Angalia, walipowepo watu wawili watatu walikuwa wanasafiri siku moja. Hawa watu katika safari yao walikuwa wana mizigo yao, wanahamia nchi nyingine. Bahati nzuri ndani yake kulikuwa na watu aina tatu. Mmoja wao alikuwa yeye kazi yake ifike wakati wa kula aanze kuwa mchoyo mbele ya wenzake, chakula chote karibu alee peke yake. Na wapo wengine katika Waislamu tuna tabia hizo, hatushikiki katika kula. Tonge la mtu tafikiri kilo moja ya nini kabeba ya, kabeba katika mkono wake. Kwa hiyo mtu mwingine wa pili, yeye kazi yake kubwa ilikuwa martial art, maana kazi yake yeye ni karateka, kazi yake kupeleka mikono huku na huku na kupigana. Alikuwa mtu wa kupigana.
Mwingine kazi yake yeye ilikuwa kazi yake kusema tu, msemaji mdomo wake hau kama cherehani vile, anasema tu. Sasa hawa walipokuwa katika safari yao, bahati mbaya mizigo yao ikavamiwa na kutai turuq, wale ninja wanaokaa katika usiku kuvamia watu. Basi mmoja wao katika wale, yule alokuwa ni mpiganaji hodari, akawaambia wale wenzake wote, nyie tulieni, niachieni mie, hawa watu hawa kidogo mswaki tu kwangu, nyie kaeni. Wale wenzake wamekaa, yule mlaji anapiga msosi wake, anakula pole pole akitizama, anakula anakula. Yule mwenzake akaanza kwenda akawapiga wale wote waliokuwa wamekuja kuiba mizigo ile. Sasa yule msemaji akawa kakaa kando, anasema tu, anamwambia yule mwenye kupigana, wewe ina maana ngumi zote nilizokufundisha unatumia hizo tu, iko wapi ile latest style ambayo nimekufundisha? Mbona unatumia style ambazo outdated zote? Ziko wapi zile mpya mpya? We mpumbavu nini? Anazungumza hachoki. Sasa wale wanasema ina maana huyu ngumi anazotupiga kumbe anatumia outdated style. Je, kama atatumia zile latest itakuwaje? Na kumbe yule ndo mwalimu wake, mwanafunzi anatupiga hivi. Je, mwalimu itakuwaje? Na kuna mwingine pale ndo kwanza yeye anatia nguvu, yule atakapokuja atatumaliza. Watu wote wezi wakaacha mabegi wakakimbia, wakakimbia. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa hana maana, japo wewe unasema sana una maana. Wewe mwenye kusema vile vile wanakuita big mouth, pia una maana makubwa, na utacheza pati yako katika Uislamu, na ni Uislamu unavyokwenda. Man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwati wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu fikra falyatasaddaq bifikratihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi. Hakuna mtu asiokuwa nacho, kila mmoja anacho chake cha kupeleka katika kupeleka mbele Uislamu wake. Waislamu, hali ikawa hivyo katika nchi ya Makka. Labidu Shair akafanya mji uthubutu katika imani. Kisha Madina ndo alokuwepo, ilikuwa ni asimatul islamia, city ya Waislamu, na Abu Bakri yuko pale, kwa hiyo ikatulia. Na Taif ilikuwa mji wa mwisho kabisa kusilimu, mji wa Taif nao vile vile ukathubutu, usitetemeshwe na kitu chochote. Sasa kilichokuwa kikubwa zaidi, pamoja na mtihani huu wa watu kurtadi, walikuwepo watu wanne waliodai kwamba ni mitume baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kuna mtu anaitwa Musailamatul Kadhab, na huku kuna mtu anaitwa Aswadul Ansi, na kule kuna mtu anaitwa Tulaiha al-Asadi. Hawa ni watu waliodai utume baada ya kifo cha Mtume. Na yuko mwingine mwanamke anaitwa Sujaa bintul Haritha, na yeye vile vile anasema mie ni nabiyatun. Mwenyezi Mungu kasema tu hakuna nabiyun, lakini nabiya wapo wanakuja, kwa hiyo mimi ni mtume. Hawa ni watu waliokaidi amri ya mtume kwamba ana al-aqibu fala nabiyya ba'di. Hebu efikirie Waislamu, wewe ndo kiongozi wa nchi tuseme, umetawalishwa siku hiyo hiyo tu unakuta hali kama hii rebel, maanake watu wengi wakaidi watundu katika nchi yako, kuna vurugu kubwa kama hii aliyoipata Abu Bakr. Ungefanya nini wewe? Ungefanya nini katika hali kama hii? Kila mahali kumebadilika, mambo ya zogo yameingia. Angalia mtihani uliompata Sayyiduna Abu Bakr. Lakini jana tulisema innal adhaima kufuha aludhamau, hakika mambo mazito solution yake ni wazito kama hayo, yanakwisha. Abu Bakri akisema Musailamatul Kadhab, huyu bwana alikuwa kwanza alidai utume kabla ya mtume hajafa. Kaandika barua kwa mtume akasema, Muhammad Rasulullah min Musailamati Rasulillah. Barua hii inatoka kwa Musailama Rasulullah inakwenda kwa Muhammad Rasulullah, we mtume na mie mtume. Wal ardu qisman, na ardhi hii tumeigawa mara mbili, qismun li, upande mwingine wangu, wa qismun li Quraish, na wengine wako wewe Muhammad na makuraishi wako. Lakini Quraisha qaumun la yaadilun, lakini makuraish ni watu wasiokuwa na uadilifu. Akatukana katika barua yake ile, bwana mtume akasema innahu Musailimatul Kadhab, huyo si Musailim Rasulullah, ni Musailimatul Kadhab. Na alipata sapoti kubwa Waislamu huyu, na alikuwa na jeshi lina watu 40,000.
Na hao wengine walikuwa wakimfuata kwa ukabila na waasabia, wengine walikuwa wakisema kwa maneno mazito, ana a'lamu anna Musailamata kadhab wa Muhammadan sadiqun. Anasema mimi najua kwamba Musailama ni muongo na Muhammad ni mkweli. Anasema lakinna kadhaba Rabi'ata khairun min sadiqi Mudhar. Wanasema muongo wetu sisi ni bora kuliko mkweli yule. Anasema muongo wa Rabia yani Musailama ni bora kuliko mkweli wa Mudhar yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakimfuata kwa asabia na anania. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Musailama ndo akapata sapoti kubwa, akawaambia watu wake, zaka msitoe tena. Na watu wakagoma kutoa zaka. Zaka Waislamu inatakikana kutolewa na ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, na hili lililofanya watu kuambiwa kwamba wameshakufuru kwa sababu ya kugoma tu kutoa zaka. Abubakar kawapiga vita, kawapiga vita kwa sababu ya kugoma kuitoa ile mbuzi walikuwa wakiitoa kumpa Mtume. Na Abubakar kasema sio hilo tu, lau manauni iqalan, kama wangeninyima kamba walikuwa wakimpa Mtume kwa ajili ya mbuzi nitawapiga vita. Walifanya lile walikuwa wakilifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abubakri akampeleka katika kulipiga jeshi hili la Musailama Sayyidina Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl, Sayyidina Ikrima baba yake ni Firauni wa umma huu. Angalia, Mtume kawaambia atakuja Ikrima, lakini msimtukane, makosa yake hana makosa, makosa ya baba. Abu Jahli siku ya kufa kwake kapanda juu ya kifua chake Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia Abu Jahli kumwambia Ibn Mas'ud, balligh anni Muhammadan salam, mpelekee salamu zangu Muhammad, mwambie inna Aba Jahlin wa huwa yamut lan yusaddiqa annaka nabiyyun min Allah, hajakuamini kama we mtume kutoka kwa Mungu, na yeye anakufa. Mtume alipopata salamu akasema subhanallah, inna firauna ummati ashaddu min firauna Musa, hakika Firauni wa umma wangu ana nguvu kuliko Firauni wa Musa. Firauni wa Musa alipopata kipigo cha gharka akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Lakini Firauni wa umma wangu anasema ninakufa, lakini siamini kama Muhammad ni mtume huyu. Lakini mwanawe anaitwa Ikrima. Ikrima alikuwa ni Muslim na alikuwa ni askari mmoja katika wanajeshi wa Mtume Muhammad walikuwa wakali mno. Kwa hiyo kapelekwa kwa jeshi la Musailamatul Kadhab. Kisha akaongeza Abu Bakri akampeleka Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana. Shurahbil ni batal, ni skora wa kufungua Masjidul Aqsa pamoja na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na wengineo na wengineo. Historia ya Kiislamu watoto wetu tuwafundishe wapate kuona labaqatu tarikh, watakuwa na imani kwa kuwasoma watu wakubwa kama hawa, watajua shida ya Uislamu na Uislamu ulivyokuwa na utamu wake na uzuri wake. Uislamu alokuwa anauchafua na kusema Uislamu hauna maana, hajausoma Uislamu hata kidogo. Na alokuwa intelligence akiusoma Uislamu anasilimu moja kwa moja. Angalia George Bernard Shaw, mwandishi kutoka Ireland, anasema lau kana Muhammad ibn Abdullah bainana la halla mashakil alalami kullaha, angelikuwepo huyu bwana anaitwa Muhammad ibn Abdullah angelitatua matatizo ya ulimwengu mzima, angeyatatua huyu peke yake. Tena yuko kaa yataata finjanan min alqahwa, huku anakunwa kahawa yake na huku anatatua problems, a lot of problems za matatizo ya taifa zima, ya nchi nzima, ya dunia nzima. Mtume Muhammad alivyokuwa. George Bernard Shaw ni mtu kutoka Ireland, mwandishi, lakini kaisoma historia, kamuona Muhammad ibn Abdullah, kamtambua ni mtu gani. Sisi hatujamtambua Mtume Muhammad ni mtu gani, wao wamemtambua. Na hawa watu wakija wakiutambua Uislamu, basi Uislamu utakuwa una rise kwa hali ya nguvu sana kutoka kwao, kwa sababu wala azima. Ndio maana kuna mwanamke mmoja wa kimisheni alikuwa akaingia katika moja katika daula za Kiafrika kwenda kufanya da'wa ya umisheni. Sasa kwa bahati nzuri kaingia katika mji ule ule doktori mwingine kutoka Kuwait, na yeye kaenda kufanya da'wa kwa Waislamu wa kijiji kile. Sasa watu wa pale Wakamwambia, bwana, usiende katika mantika hiyo kwa sababu huko kuna vile vita vya kikabila, watu wanauana wao kwa wao. Sasa sisi tunakuogopea we mgeni umekuja hapa japo kueneza Uislamu, lakini huko hatari. Yule bwana akasema, nipeni nafasi hivyo hivyo, nitakwenda hivyo hivyo. Kwa sababu gani mnanificha mie? Labda kule kuna Waislamu wanaadhibiwa, hamtaki niende kuwaona. Wale wakamwambia, bwana, sikiliza, usitutuhumu sisi kwa hilo, kama una lazima uende tutakupeleka, lakini lazima tukupe roli zima la askari. Wakampa lori zima la askari kwa sababu ya kumprotect na shida za watu wa kule. Akasema nikafika katika kijiji nikaanza kutembelea Waislamu mmoja kwa mmoja, tukabisha katika nyumba moja, akatoka mwanamke wa kizungu wa kimisheni. Huyo mwanamke akamuuliza, mbona uko hapa? Akamwambia, ndiyo, niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Yule Mkuweti akasema, mimi wananizuia hawa, na huku mahali ni uzito kufika watu, lakini mwanamke huyu kathubutu kuja kukaa huku pamoja na milio ya risasi inayolia juu ya vichwa vya watu. Yeye kasema lazima atakuja kuendeleza neno la Bwana analolitaka na afikishe ujumbe, na hali watu wanaogopa kama hivi. Akiangalia maji ya kunwa ya kule ni maji yale watu wanaokinga katika minazi baada ya mvua kunwa ya kunyesha. Akamuuliza, unatumia maji haya? Akasema ndo hayo hayo tunayotumia, maji ya chini yalikuwa machafu. Akasema basi lazima sisi tuwe ni wenye. Akaandika katika kitabu, kama Waislamu wanataka watu wa da'wa wanataka kuiga, basi wamuige mwanamke huyu, sio kwa sababu ya kuiga katika mwendo wake au dini yake, wamuige ile sacrifice. Kakaamua kwenda kukaa mahali maji yake maul majari, kaamua kwenda kukaa mahali ambapo anahatarisha maisha yake, lakini anasema neno lifike, neno la Bwana lifike. Sasa kama huyu kama angekuwa akatoka yuko katika dini ambaye ni dinu haqin, ambayo Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan, ingelikuwaje mtu kama huyu? Kwa hiyo azima kubwa, watu kama wanataka kufundishwa Uislamu wafundishwe Uislamu, wasiuchanganye Uislamu na mambo mengine bila ya kutambua, kwa sababu wapo watu wanatia fitna, wapo watu ndo wanapata faida katika kugonganisha watu wasiotambua na Uislamu. Wako watu ambao wao wanafurahi wakiona umma unagongana dunia nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wao ndo mustafidul awwal, Mayahudi. Na watu wasipochunga wataendeshwa kombo mpaka siku ya Kiyama na Mayahudi. Na walianza hivi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na historia yake ndio hiyo hiyo. Wanasema Mayahudi, lau tarakatil hayatu ladghaha, kama nyoka wataacha kuuma watu, wathaalibu makraha, na mbwa mwitu waache vitimbi, walkilabu nubahaha, na mbwa waache kubweka, basi Mayahudi hawaachi chuki yao na Uislamu na Waislamu na Waarabu. Maadui wao wakubwa Waislamu na Uislamu na Waarabu. Na kila kukicha wanatafuta njia za kugonganisha zaidi na kutafuta zaidi ugongano wapi tufanye. Na wao wanasema, mmoja akasema katika maneno hatari, anasema innal arabiyya salihi huwa al-arabiyyu al-mayyit, Mwarabu mzuri ni yule alikuwa akishakufa zamani. Ndio wanafanya system hiyo, ndio wana believe. Kwa hiyo Waislamu, da'wa ikaendelea, na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akapeleka jeshi kwa ajili ya kupiga vita watu walodai utume baada ya Mtume Muhammad, Musailamatul Kadhab. Akaenda Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahal, akaenda na Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana kwa ajili ya kwenda kulivunja jeshi hili, na walilivunja jeshi hili, Musailama akauawa. Nani alimuua Musailamatul Kadhab? Rajulun ismuhu Wahshiyu, bwana mmoja anaitwa Wahshi, na Wahshi ndo alomuua Hamza katika vita vya Uhud. Sasa leo kamuua Musailama katika vita vya Murtadin. Anasema mimi niliua mtu mkubwa katika Uislamu, na leo naua mtu mkubwa katika shirki, na Mwenyezi Mungu nataraji anisamee dhambi zangu zile kwa hili. Kwa hiyo hili nilolifanya hili iwe ni kafaratun lima sabaq. Kamuua Musailama, na Musailama siku hiyo alikuwa mtu mzima na miaka 150, kwa sababu Musailama kazaliwa kabla ya babake Mtume Abdullah Kwa hiyo alikuwa mtu mzima, lakini bado anataka dunia na fahari na watu. Kauawa katika vita hivyo baada ya msaada wa Shurahbil ibn Hasana na Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahl. Kisha karudi vile vile Sayyiduna Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Kisha kuna bwana mmoja anaitwa Tulaiha, na Tulaiha vile vile alipelekewa Sayyiduna Khalid. Tulaiha alidai vile vile kwamba yeye ni mtume. Aliposikia mtume anaumwa na yuko katika sakrati al-maut, akatangaza utume wake. Yani akiondoka Muhammad anaingia yeye, akapata sapoti vile vile. Khalid ibn al-Walid alipoingia akapiga jeshi lake mpaka likawa lenye kutawanyika, na watu wakasilimu upya, wengine waliokuwa wamekataa wakauawa katika vita hivi, kwa sababu tubiru annahum kafirin, kwa kuwa wamerudi nyuma wakaacha nguzo za Kiislamu na kutoka katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo Tulaiha wakati ule wa dhiki, kaja jenerali wake anaitwa Uyaina. Uyaina akamuuliza Tulaiha, hal min shay, yani kama anamuuliza mtume wangu, je, umepata wahi wowote? Hali imekuwa ngumu hivi. Anamuuliza, umepata wahi wowote? Anamwambia ndiyo, nimepata wahi. Umepata wahi gani? Akamsomea, eti anamsomea Qur'an, anamsomea wahi. Akamwambia, kaja ananiambia la yatiyanna hadithun lan tansahu zitakuja hadithi ambazo hutozisahau. Yani anamwambia itakuja wakati kutakuja mambo hutoyasahau. Walaka akhrahu walaisa biawalahu, na utapata ushindi mwisho wake, sio mwanzo wake. Yule mwana akamtizama akamwambia, ya bani Fizara, akawaita wenzake, inna hadha lakadhab, huyu muongo huyu. Wakamgeuka mwezi wao, huyu muongo tu. Wakati gani? Akamwambia naam, la yatiyanna hadithun lan tansa, kweli zitakuja mambo hutoyasahau, kwa sababu tutakuua hapa. Unatutangazia kwamba wewe mtume, kumbe unatudanganya bure. Kwa bahati nzuri huyu bwana kakamatwa mateka na akarudi katika Uislamu upya. Tulaiha alirudi katika Uislamu, akaacha ule mambo yake kwamba yeye mtume, na akakubaliwa tauba yake. Kwa hiyo na Malik ibn Nuwaira vile vile aliuawa, na yule mwanamke anaitwa Suja akauawa vile vile. Hawa wote wakawa jeshi lao lote limeliwa na Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Khalid alipolimaliza jeshi hili akarudi kwa Abu Bakr as-Siddiq. Wakirudi wakaanza kukaa upya kuangalia mambo mengine ya Uislamu. Waislamu, hii ni sira ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq, na tuna mawqif kesho biidhnillah na habari nyingine kumuhusu Abu Bakr as-Siddiq kwa urefu wake, vita alivyokuwa kamtuma Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, na historia nyingine baada yake. Ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq haukuwa mrefu, ilikuwa ni miaka miwili tu, sawa sawa na karne mbili. Miaka miwili hiyo kwa kazi iliyofanyika wakati ule. Mwenyezi Mungu inshallah atutie mapenzi ya kumpenda Sayyiduna Abu Bakr.
Amin ya Rabb.
Atujalie niwe mustaqiman katika dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قصدت باب الرجا والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد. وقلت يا أملي في كل نائبة، يا من عليه لكشف الضر أعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد.
Laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa maulana Muhammadan rasulullah, wa nashhadu annahu بلغ الرسالة ثم أدى الأمانة ونصح الأمة فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم، صلت عليك ملائكة الرحمن. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislam, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye tunayemueleza katika historia tukufu hii, na tumekwisha kushuhudia pamoja na Waislamu wote khutba ya Abu Bakr as-Siddiq na siasa yake aloazimia kuipitisha katika umri atakaoishi ndani ya ukhalifa baada ya Mtume. Na tunaona kwamba tukio kubwa alilolifanya Sayyiduna Abu Bakr ni tasyiru jaishi Usama, tasyiru jaishi Usama ibn Zaid, ni kulipeleka kama ilivyopangwa jeshi la Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, wa qitalu almurtadin, na kuwapiga vita wale wote waliortadi wakagoma kutoa zaka baada ya kifo cha Mtume, wa qitalu alkadhabin, na kuwapiga vita wale wote walodai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana hadithi ambayo kasema, ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, hakika mimi ni wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Faman idda'a an-nubuwata ba'da Muhammadin faqad kafar, mtu yoyote atakayedai kwamba ni mtume baada ya Muhammad kisha kufuru, kisha toka katika Uislamu. Na mtume kaambiwa katika Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin, baba wa yeyote, min rijalikum, miongoni mwa vijana wenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Alivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume, la nabiyya baadahu, hakuna mtume mwingine baada yake. Atakayekuja akasema ana nabiyun baada Muhammad faqad kafara bihadha alkalam. Yeyote atakayetoka akasema yupo mtume baada yake Muhammad na ni mimi, kisha kaidi maneno haya yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kisha ingia katika ukafiri ambao hauna kiasi cha ubaya wake. Na mtume siku moja aliota ndoto kabla ya kifo chake, faraa aswirataini baina yadai, akaona bangili mbili za dhahabu kazikamata mikononi mwake. Bangili zile zilikuwa talmaa, zinamemetuka kwa sababu ya uzuri wake wa dhahabu. Alipokuwa na dhahabu zile akazitupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzitupa kwake masahaba wakamuuliza, kwani ndoto hii ya Rasulullah inamaanisha nini? Mtume akawaambia, innaha kadhabun, ndoto hii inamaanisha kwamba wapo watu wawili waongo, kadhabani, watakaochomoza Katika ulimwengu huu na mimi niko hai, yaddauna nubuwa, watakaodai kwamba wao ni mitume, wa ana alaqibu fala nabiyya ba'di, na mimi ndio wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Lakini ndoto niloiona inamaanisha kwamba wapo watu watakaodai utume baada yangu mimi, au pamoja na mimi sasa hivi nipo, watadai utume huo. Ndio maana ya bangili mbili zile. Mtume anasema arruya min Allah, ndoto mara nyingi ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu utakapoona ndoto jua kwamba ina maana yake ile ndoto. Kwa hiyo Mtume akasema man raa ahadukum ru'yan yuhibbuha, atakayeona mmoja wenu usiku ndoto ambayo ni nzuri kaipenda, faliyahmadillah, na amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillaha tahqiqaha, na amuombe Mungu kwamba ndoto ile iwe kweli. Seme ya Rabbi, kama ndoto hii ulionionyesha katika usingizi ifanye iwe kweli. Na atakayeona mmoja wenu ndoto yakrahuha, anayoichukia, basi Mtume anasema falyattafil, avivie katika mkono wake wa kushoto thalatha marat, mara tatu, waliyastaidha billahi minha, na aombe Mungu amwepushe na ndoto ile ilivyokuwa mbaya, fa innaha la tadhurru, ndoto hiyo haitomdhuru kwa kuomba vile. Kwa hiyo ruya min Allah, ndoto ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ndoto chafu zinatoka kwa shaitani. Kwa hiyo Mtume kaiawili ndoto ile kwamba wapo watu wawili watakaotoka kwa kudai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli kama tulivyozungumza, alitoka Aswadul Ansiji. Huyu bwana Waislamu alikuwa ana uyun, majasusi wake, anawapeleka kila mahali katika mji, wanachukua habari na information zote wanazikusanya, wanamletea Aswad. Alikuwa akipenda kujifunika uso wake, hataki kuonekana na mtu, kwa kushatitia ule utume wake zaif apate kuonekana mkweli. Kwa hiyo wale walikuwa wakichukua habari katika zawaya ya miji wakimletea. Sasa wakiambiwa kwamba mtu fulani ana shida fulani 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 fulani, na mtu fulani ana matatizo fulani fulani fulani. Sasa yeye anatuma, anaambia watu mleteni mtu fulani. Wale information washaleta kwamba huyu mtu ana matatizo haya, atakapoletwa mbele yake Aswad wanamwambia wewe una matatizo fulani. Huyu anasema ndio. Umejuaje? Anaambia Mungu kaniletea wahi, kisha anaambia kwamba wewe tatizo lako ni kadha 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 kadha. Na yeye alikuwa na mali pale pale, kama ni pesa anampa, anamwambia chukua, ondoa matatizo yako. Anamwita na mwingine, wewe una matatizo kadha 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 kadha. Anambia wama adrak, umejuaje habari hii? Ana nabii, mimi mtume, unaniuliza nimejuaje? Allahu yuhi ilai, Mungu ananiletea wahi, kwa hiyo ninajua matatizo ya watu wangu wote. Kwa hiyo watu walivyokuwa wajinga, wengine wakafuata rai ile, wakashadid kwamba huyu atakuwa mtume tu, hakuna zaidi. Aswad akawa na fitna kubwa, kaingia katika miji ya Ghatafan, akawateka akili watu wale, kaingia mpaka akaingia sasa katika nchi ya Yemen. Na Yemen kulikuwa na bwana mmoja Mkisra alokuwa akifuata daula ya Fursi, jina lake alikuwa akiitwa Badhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa da'wa Badhan, akakubali kusilimu. Baada ya kusilimu akamwambia, wewe ndio utakuwa kiongozi wa nchi hii, kwa sababu ya Uislamu wako sikuondoi, endelea na dawa. Badhan akaendelea na dawa. Alipokufa Badhan, akamtawalisha mtoto wake anaitwa Shihru ibn Badhan. Ndio kule Yemen kuna mantiqa tusamma mantiqatu Shihr, pale ni jina la Badhan ambaye mtoto wake likiitwa Shihr. Sasa Aswadul Ansi na uovu wake akaingia mpaka Yemen. Yemen imegawika, kuna janubi Yemen na shamalu Yemen. Aswadul Ansi kazivuruga zote Yemen mbili hizi mpaka zikamfuata, kaingia katika mamlaka ya Shihri, kamuoa Shihri, kisha kamchukua mkewe kwa nguvu akamuoa yeye, akafanya ufisadi we. Kukawa kuna sehemu inaitwa Maarib, Yemen kuna mji unaitwa Maarib. Pale Mtume alikuwa amemweka Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akamwambia Abu Musa, Hukumu baina ya watu kwa uadilifu. Kisha akamwita Sayyiduna Muadh ibn Jabal, akamwambia Muadh ibn Jabal, wewe utakuwa mufti na utakuwa dai katika wilayati zilizokuwa ndani ya Yemen, kazi yako kufanya da'wa tu. Sasa huyu Aswad akaingia ndani ya Yemen. Muadh ibn Jabal akahisi hatari iko nyuma yangu, akaondoka kwenda kwa Abu Musa al-Ash'ari. Wakakutana na Abu Musa kwamba waondoke Yemen kwa sababu miji ya Yemen yote imeshatekwa na wengi wote wamertadi kwa kumfuata Aswad al-Ansi. Wakaondoka Abu Musa pamoja na Muadh ibn Jabal wakaihama Yemen. Kisha alipotulia katika Yemen Al-Aswad al-Ansi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari. Mtume aliandika barua tofauti tofauti, kampelekea Muadh ibn Jabal, akampelekea Abu Musa al-Ash'ari, akawapelekea ghilmani waliokuwa vijana wa Kiislam katika koo ya Wafursi waloslimu waliokuwa ndani ya Yemen. Baada ya kupata salamu zile, Waislamu wakawa ni wenye kuzitumia kwa kuwa Mtume kaandika ndani yake lazim auawe Aswadul Ansi, kwa sababu kadai kwamba ni mtume baada ya Mtume Muhammad, na kitendo hicho kinamkufurisha mtu kwa kukidai mubasharatan. Vijana wakatafuta njia ya kummaliza Aswadul Ansi. Njia ikapatikana, na njia kubwa alikuwa mpangaji wake wa njia hiyo alikuwa Sayyiduna Fairuz ad-Dailami radhiyallahu anhu. Fairuz akawaita vijana wenzake wakapanga. Vijana wakatoa rai kwamba tuingie katika nyumba ya Aswadul Ansi, yupo mkewe ambaye mkewe yule kamchukua kwa nguvu kutoka kwa Shihr ibn Badhan, atusaidie juu ya kumuua jabari hili lilodai utume baada ya Mtume Muhammad. Wakaonana na mkewe, wakapanga, wakamuuliza mkewe, tusaidie katika jambo hili, tunajua kwamba huyo mtu kamuua mumeo na akakuchukua wewe kwa nguvu mwenyewe huku waradhi. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni kiovu. Iraaiti, iwa utaona wewe ni vizuri haya, kwa hiyo tusaidie kumtoa mtu huyu katika nchi yetu. Mwanamke akasema, bal usaidukum ala qatlihi, bali mimi nitakupeni msaada juu ya kumuua huyu mtu. Sasa nipeni mtu aliokuwa na akili, usiku aingie ndani ya nyumba hii, nitamwekea silaha pembeni, nitamfungulia na mlango aingie mpaka bedroom yake, afanye atakavyotaka kumfanya. Sayyiduna Fairuzu Dailami akasema, mie ndo nitakayefika. Kachukua tenda ile Sayyiduna Fairuz akaingia ndani ya jumba usiku, akawa ni mwenye kutafuta silaha ilipowekwa, kaikuta silaha mahala pale, akagonga mlango, akakuta mlango tayari umeachwa wazi na mkewe Aswadul Ansi. Kaingia Fairuzi akamuonesha, anamwambia huyu hapa kalala. Mtume yuko katika usingizi wake, hajui kinaendelea kipi kinaendelea. Na Mtume anasema al-anbiya'u tanamu ainahum wala yanamu qulubuhum, mitume macho yao ndo yanalala, lakini nyoyo zao ziko macho, hazilali. Angekuwa mtume angejua leo hali itabadilika, lakini amezama katika usingizi. Sayyiduna Fairuzi ameingia na kisu chake kirefu, anasema fa ahwaitu ala shafiri halqihi, nikaanguka katika koo yake nikamchinja kama kuku. Fa akhadha yakhuru kama yakhuru thawr, ikawa anaunguruma kama vile ng'ombe baada ya kuchinjwa. Askari wake waliokuwa wa shakhsia mabodyguard wakasikia muungurumo si wa kawaida ndani ya rumu ya Aswad, wakatoka mbio, wakaja wakasimama mlangoni, wakamuuliza mkewe, kuna nini? Mkewe akamwambia, idhhabu rashidin fa inna nabiya Allahi yuha ilayhi, nendeni zenu, mtume wa Mungu anapata wahi hapa. Akamwambia mtume anapata wahi, huko kukoroma huko ni ishara kwamba wahi mzito. Wale wakaona, kumbe mtume anapata wahi, wakaondoka. Kumbe ndio kishamalizwa. Angalia khutwa ilivyopangwa. Sayyiduna Fairuzu Dailami alipokikata kichwa kile, wafassala ar-ra's min al-jism, akakiweka mbali kichwa kutokana na mwili. Kisha usiku alikishapanga kwamba atoe adhan, ilikuwa hakuna tena adhan.
Alfajiri akatoa adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wala insiyu kadhab. Katia na maneno ya baadaye watu wakasikia adhan, majeshi yake yakakusanyika mbele ya nyumba yake. Fairuz alipoona jeshi liko mbele, kakichukua kichwa kile cha mtume wao yule akakirusha mbele yao. Walipokuwa na kichwa kiko mbele yao, maalumati yani nguvu zao zote zikaisha, wakahama katika nchi ya Yemen. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaandikiwa barua kujulishwa kwamba hatari iliyokuwa inaenea katika nchi imeshakwisha kuzimwa na tushamuua Aswadul Ansi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukipokea kitabu au barua iliyokuwa imetumwa kwake, kwani watu walikuwa wametumwa walikuja na barua wakakuta maziko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweza Bwana Mtume kuisoma barua ile, lakini usiku ule Mtume alitoa bishara akasema, laqad qutila albarihata alaswad, leo usiku kauawa Aswad. Mtume yuko pale na wapa taarifa zilizokuwa kule. Laqad qutila Aswadul Ansi albariha, usiku wa leo kauawa Aswadul Ansi. Qatalahu rajulun, amemuua mtu ambaye kwamba min baitin karimin wa min ahli baitin kurama, kamuua mtu kutoka katika nyumba tukufu na watu watukufu. Qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Haya akasema Mtume, kamuua Fairuz, amefaulu Fairuz. Bwana Mtume akasema maneno yale. Kwa hiyo baada ya kifo chake Bwana Mtume, hawa watu wakarudi tena katika ridda, wakartadi tena kwa mara ya pili, na walikuwa wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Qais ibn Abdi Yaghuth. Yeye ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa kuongoza jeshi hili la makafiri waliortadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Bakri hapa ndipo alipounda majeshi 11. Angalia tasawar Waislamu, kila jeshi likapelekwa mahali ambapo watu wamertadi kwenda kuwarudisha katika Uislamu na kufanya dawa. Sasa hapa Yemen akatumwa bwana mmoja anaitwa Umayya ibn al-Muhajir radhiyallahu anhu, akaambia we nenda kapambane na Aswadul Ansi, kapambane na Qais ibn Abdi Yaghuth. Ndo kaingia pale kairudisha tena Yemen kama ilivyorudi mpaka leo wanapatikana Waislamu. Lakini ilikuwa hali mbaya baada ya Mtume kufa Waislamu, kwa sababu Yemen nzima ile na mashariki yake na Bahrain. Bahrain wakati huo sio Bahrain hii ya leo kwamba ni Bahrain peke yake. Bahrain ni ile Bahrain nzima, Manama, kisha na Gulf hii nyingine jirani pale na Qatar. Hizi nchi nyingine nyingine zote zilikuwa zikiitwa Bahrain wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Palestine ni hii Jordan, na hii nchi waliiumba wakaitengeza wakaiita Israel, ile yote inaitwa Palestine, na Damascus huku kote kunaitwa Palestine. Kwa hiyo ni nchi ambazo zimekuja baadaye na zikapewa majina majina. Sasa Aswad alikuwa akishapata mizizi Yemen pamoja na Bahrain yote. Kwa hiyo shari hii ikaondolewa kwa fadla ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq na uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume batili wa kwanza. Kisha wa pili alikuwa Musailimatul Kadhab ambaye nilikuelezeni jana habari yake. Tumemjua muuaji wa Aswadul Ansi, muuaji wa Musailimatul Kadhab. Wanachuoni wanasema ilikuwa ishtirak baina ya Abu Dujana. Abu Dujana ni yule ambaye Mtume alinyanyua upanga akasema, man ya'khudhu hadha sayf, nani atakayekuja kuchukua upanga huu bihaqihi, lakini kwa haki yake. Akija mtu kuchukua, Mtume anauregesha. Anayonewa tena, man ya'khudhu hadha sayf bihaqihi, nani atauchukua upanga kwa haki yake? Akitaka kuchukua mtu anauregesha. Mpaka alipokuja Abu Dujana akauliza, ya Rasulullah, wama haquhu, haki yake nini upanga huu? Akasema, an tadriba bihi aladuwa hatta ya'waj, upigie upanga huu kafiri mpaka upinde upanga. Tasawar, upanga upigie mtu mpaka upinde upanga, pigo la aina yake. Abu Dujana akasema, mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume akampa, akachukua kitambara chekundu akafunga. Tasawar, alifunga kitambara juu ya kichwa chake, na makafiri wanaiga hivyo, wana act sinema zao, alafu wanafunga kitambara hapa.
Kwa wanaiga sunna zile zilizokuwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akachukua upanga akaanza kuringa nao na kwenda rama na upanga kwa ile kama jeuri vile na kibri. Bwana Mtume akisema inna hadhihi almishya yakrahuha Allah, mwendo huu Mwenyezi Mungu anauchukia, illa fi mithli hadhihi almawatin, isipokuwa katika sehemu hizi Mungu anaupenda. Fahari inatakikana katika vita. Hapa Mungu anapenda mwendo huu. Abu Dujana akauchukua upanga ule akawa anaranda nao huko akiimba na gogi na madaha na madairo, akawa anaingia katika safu za watu, kapigana vita mpaka upanga ukarudishwa umepinda kwa kuwapiga makafiri, akarudi nao kwa Mtume. Sasa siku ya Yamama, vita hivi vya Ghazwul Murtadin, Waislamu hawakuwahi kuona vita baada ya Mtume vikali kama vita hivi. Ni vita ambavyo kwanza vilitia hasara kubwa katika hufadhatul Qur'an. Waliuawa watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani 500, 500. Ni hasara kubwa Waislamu kwa watu 500 wote wamehifadhi Qur'ani wanauawa katika vita vya Yamama. Walikuwa katika jumba la Musailamatul Kadhab lilokuwa ndani yake na kuta refu na bustani kubwa. Alipoona kwamba amezongwa na maadui, amezongwa na umma wa Kiislamu, Musailima akaingia ndani ya jumba lake lile akafunga na milango, na jeshi lake lote likawa ndani ya nyumba. Ikawa mtu hawezi kufungua wala hapiti. Watu wakitaka kuingia wanarushiwa vile vyembe ambavyo kwamba vikali kama mvua vinamiminika juu yao. Basi Waislamu hapa wakapata shida kubwa sana. Lakini kwa kuwa kuna abtal, watu walikuwa na mashujaa, Sayyiduna Bara ibn Malik akawaambia, jamani, nichukueni munibebe munirushe katika mlango ule, nitakufungulieni mlango. Imma an aftah lakum wa imma an astashhid, imma nifungue au nife shahidi. Na huyu alikuwa kijana mwembamba, hana mwili, watu wakimbeba wakimrusha anarushika. Kwa hiyo wakamchukua wakamrusha, akachukua kitu akafungua mlango, huku watu wanampiga kwa panga zao, akapata majeraha 30, lakini baadaye mlango kaufungua. Akawaambia sasa, jamani, ingieni. Wakaingia. Walipoingia sasa, Musailima alipoona jeshi hilo limekuja, katoka mbio. Sasa alipokuwa ametoka mbio, nyuma yake ameshika upanga Abu Dujana, anamkimbiza kama mtoto mdogo. Katoka mbio wa Musailima, na huku nyuma alikuwa na Sayyiduna Wahshi ibn Harb. Na Wahshi kisa chake ni kirefu Waislamu. Vita vya Badr aliuawa bwana mmoja anaitwa Tuaima, na Tuaima alikuwa ami yake Jubair ibn al-Mut'am, na Jubair ibn al-Mut'am ndio alikuwa bosi wa huyu bwana anaitwa Wahshi ibn Harb, ilikuwa kamilikiwa. Sasa alipokuwa ami yake kafariki, akamwambia Wahshi, unataka kuwa hori si mtumwa? Wahshi akasema ndio. Akamwambia basi mimi sitaki pesa, nataka ukaniulie mtu mmoja tu anaitwa Hamza. Huyo Hamza kamuua ami yangu katika vita vya Badr, kamuua mumewe Hindu na nduguye na mjombake, familia yake karibu nzima imeuawa kule. Kwa hiyo nenda katulipizie. Basi huyu bwana alikuwa hodari wa kurusha zile fumo ndefu zile, ikawa anasema mahala nilipokuwa narusha mkuki ule sikosi abadan. Alikuwa shujaa katika fani hiyo. Akachukua training kwa muda. Vita vya Uhud vilipokuja, akaingia sasa katika jeshi kuelekea katika vita vya Uhud. Anasema mie hamu yangu sio vita, nataka kwenda kuonana na Hamza tu, baadaye nipate huria. Basi fi'il, vita vilipokuwa vinazunguka pale, akatoka mushiriki mmoja akamfuata Hamza, akamwambia Hamza, hal tubarizuni, je, unataka challenge wewe na mie? Akamwambia ndio. Wakatoka kando kidogo. Sasa kutoka kando vile, Wahshiyu ndo akapata nafasi ya kumuona Hamza kwa mbali. Anasema alipomuua kafiri yule, nikachukua fumo sasa, fakuntu ahuzuhu hazza, nikawa ninalenga sehemu ile ambayo najua ukifika utamuua. Anasema fatarahtuha, nikauachia ukaingia chini ya kitovu chake Sayyiduna Hamza, ukatoka chini ya miguu yake. Ilikuwa ni ramya ambayo kwamba ni swaiba, kaingia chini ya kitovu, katokezea mpaka chini ya miguu, katembea step mbili tatu, kaanguka Sayyidu Shuhada radhiyallahu an Hamza. Alipoanguka pale, anasema watu walipokuwa sasa Waislamu sababu walipata kipigo kikubwa katika vita vya Uhud. Walipokuwa hawapo, nikaenda nikauchukua ufumo wangu nikaufuta futa damu ile, nikarudi nikakaa, nishamaliza kazi yangu. Baadaye katoka Hindu kawatembelea mashahidi wa Kiislamu, ikawa anawakata pua na masikio, kila mtu anamkata pua anamkata sikio. Baadaye kukatakata vile, akatengeza kidani cha pua na masikio, kisha akavua kidani chake cha dhahabu akampa Wahshi ibn Harb, akamwambia khudhu fa innahu athman, chukua hii na thamani kubwa, zawadi yako ya kutulia mtu huyu. Akachukua tena na herini za pua na masikio kazitengeza kutokana na vinyama vinyama alivyokatakata Waislamu. Alikuwa shujaa, alikuwa katili mwanamke huyu, na kamtoboa kampasua mchana Hamza, kamchana katika tumbo lake, katoa ini akalitafuna mbichi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia siku ya kumwona Hamza vile mpaka sauti ikasikilikana kwa kilio cha Mtume na huzuni alivyokuwa naye. Sallu alaihi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa keka wanted apatikane Wahshi popote au wao. Wahshi ikawa anazunguka huku na kule, anakimbia. Watu wakamadvise, we kama utakwenda kwa Muhammad uombe msamaha, uingie katika Uislamu utasamehewa. Rudi katika Uislamu, itambue kwamba ni dini ya haki, Mtume atakusamehe. Siku hiyo akaona lazima mimi nende kwa Muhammad. Kaingia katika msikiti wa Mtume. Alipokuwa Mtume amekaa peke yake, akarudi akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume akamuuliza, man ant, we nani? Akamwambia Wahshi. Mtume akashtuka, Wahshiyun qatilu Hamza, wewe ndo ulomuua Hamza siku zile? Akamwambia ndio. Akamwambia ijlis, kaa kitako, hadithni kaifa qataltahu, hebu nieleze umemuua vipi Wahshi, umemuua vipi Hamza? Akamueleza kama nilivyoeleza. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ughrub an wajhi, ondoka mbele ya uso wangu. Vipi? Na ushaslimu wewe tayari. Walislamu yajubu ma qablahu, na Uislamu unafuta dhambi zote zilizokuwa nyuma yake, lakini sitaki kukuona mbele ya uso wangu nikakumbuka namna ilivyokuwa katika vita vya Uhud. Basi alikuwa anasikitika Wahshi, anasema mahali alipokuwa Mtume, alikuwa akikaa Mtume anajificha nyuma ya sahaba asiuoneshe uso wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaona itakuja lini Mtume asahau habari hii. Basi alikuwa kila mahali akikaa Mtume anajificha na uso wa Mtume asipate kumuona mpaka Mtume alipokufa. Hakutoa uso wake mbele ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume alipokufa, anasema ikaja zamu sasa ya mimi kulipiza kisasi. Fumo ile ile na mkuki ule ule nilomuulia Hamza nikauchukua siku ya vita vya Murtadin katika Hadiqatul Maut, katika bustani la kifo ambalo ni bustani la Musailama al-Kadhab. Anasema nikaingia, nilipomuona Musailima anatolewa mbio na Abu Dujana, nikauchukua tena mkuki wangu ule nikaurusha kwa mbali, ukaingia katika mwili wake ukapasua kama vile kisu kinavyopasua nyama. Kaingia katika mgongo wa huyu bwana ukampasua mpaka mwanamke mmoja alikuwa ndani ya nyumba akatoa ukelele, wa nabia, mtume wangu. Eti mtume analia, wa mtume kauawa Musailima, mtume wangu. Mtume kishapasuliwa tumbo, Abu Dujana kammaliza pale pale. Hivi ndivyo walivyokwenda watu hawa waliodai utume baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nini Waislamu? Abu Bakri alipokuwa katika nchi ya Madina ametulia, ukaingia ujumbe kutoka kwa makabila mawili, kabilatu Dhubyan wa kabilatu Abs. Makabila mawili haya. Hawa wameletwa na nini katika mji wa Mtume? Wamekuja kukompleni juu ya zaka. Angalia Waislamu, watu wanavyopenda mali. Pesa ndiyo inaabudiwa wakati wa leo, na Mtume kasema wakati huo, likulli ummatin ijlun, kila umma watakuwa na kigombe chao wanachokiabudu kama vile Bani Israili. Wa ijlu ummati almal, na kigombe cha umma wangu ni hii pesa, mali. Tukiiona tunaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mali Waislamu, mali iliwahi kumgeuza mbwa akaitwa marehemu wakati fulani kule Egypt. Kuna bwana alikuwa tajiri mno, Anaranda na mbwa wake mahala popote alipokuwa naye. Kwa bahati mbaya kafa mbwa yule. Alipokufa mbwa yule, kamfanyia matanga ya aina yake na karamu ya aina yake, kwa sababu mbwa mpenzi kafa. Kila alipokuwa na penzi lake anatembea, mbwa yuko nyuma. Alipokufa kagharamika, watu wakala pilau na biriani kwa sababu mbwa kafa. Waislamu walikuwa pale wakaona, vipi unafanya maskhara, unapoteza pesa, umma unataka pesa kwa ajili ya education, kwa ajili ya maendeleo na thakafa, wewe unalishia mbwa na unachukua sanduku ghali kwa ajili ya mbwa. Akawaambia, sikilizeni, huyu mbwa ni kipenzi changu, hakuna kama yeye, na pesa ni zangu, ninafanya ninavyotaka, na nyie pelekeni popote ripoti, mimi nishafanya hivyo. Watu wakaenda wakamsema kwa Sheikhul Balad. Sheikhul Balad ni kama mfano wa mzee wa kijiji. Wakaenda wakampa habari, njoo ushuhudie bwana, mbwa anafanywa karamu. Sheikhul Balad akasema mbwa akafanywa karamu? Akamwambia ndio. Kaangua bakora yake, katoka mbio na jazba, atanitambua huyo leo, analisha karamu ya mbwa. Basi alipofika pale akawa ni mwenye kumkosa kosa bakora mbili tatu. Yule tajiri akamwambia, sikiliza mzee, ausani alkalbu qabla wafatihi, mbwa wangu alinihusia kabla hajafa huyu, akanipa wasia. Wasia gani? Akikuwa kanihusia, ananiambia mimi nitakapokufa, khudh milion junai, hizi pesa milioni junai, paundi milioni 1 za Kimisri nakupa. Milioni 1 hii utaigawa mara mbili, nisfu milioni utaifanyia matanga na mazishi, na utanunulia mimi sanduku ghali kwa ajili ya kifo changu. Eti mbwa anahusia hivyo, na yule mzee anasikiliza tu, ehe, ikawa vipi? Akaambia na nusu nyingine milioni itakayobaki chukua mpelekee Sheikhul Balad, mzee wa kijiji ambaye ni wewe umekuja hapa na zogo, unataka kuzikosa wewe. Yule mzee wa kijiji aliposikia 500,000 junei akasema, ish gala almarhum, marehemu kasema nini? Anamwambia hebu rejelea tena. Anasikia ule utamu kwamba leo, kwa sababu ni ghafla, mtu hajapata pesa hizo mpaka anakuwa kishakuwa mzee, leo anasikia kwamba kaachiwa 500,000 pound. Anauliza ish gala almarhum, marehemu kasema nini? Anambia marehemu kaniachia 1,000, milioni 1.5 nikuletee wewe. Sasa unababaika bure, unataka uzikose. Akasema a, nyie nendeni zenu, huyu mbwa wake anaweza kufanya anavyotaka popote. Fa inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya silahu liman arada qitala wal lisanu liman arada fasahatan. Mali ni silaha kwa mtu mwenye kutaka kupigana. Wanasema Waswahili, palipo na udhia penyeza rupia, yani kila kitu kitakuwa sawa. Na umepata umepenyeza rupia, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Utamwona mtu na kelele zake, akishachukuliwa akiwekwa pembeni tu utaona kama ambaye siye. Sheikhul Balad kamgeuza mbwa kutoka najasatul mughalladha kamwita marehemu. Ilikuwa bado kumwombea dua tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa. Naam, kwa sababu ya pesa. Sasa watu wametoka wakati huo, delegation hii ni kuja kwa Abu Bakr, wanamwambia Abu Bakr, namna uzaka, hatutaki kutoa tena zaka, pesa zetu tunazipenda. Na ni ngumu Muislamu, mtu umeambiwa umechuma na hali ngumu ya maisha kama hii, umechuma pesa mwenyewe, jasho linakutoka, biashara zako zinakupeleka spidi, mara huku unasumbuliwa huku na hivi na hivi. Leo umepata pesa, unaambiwa sasa hiyo pesa ina fungu la Mungu linaitwa haqullah, na hiyo ni zaka kwa watu aina nane unatakikana kutoa. Yani ya Rabbi, hawa watu hawajanisaidia chochote, mie nahangaika mwenyewe usiku mchana, baadaye niwagawie tu niwape, kuna uzito. Ndo wanaume wakagoma, wakasema hatutoi tena zaka sisi. Ilikuwa tukimpa mtume na mtume kisha kufa. Abu Bakri akasema wallahi lau manatumuni iqalan, kama mtaninyima hamtoleta kamba lilokuwa akifungiwa mbuzi wakati wa mtume, la uqatilannakum wala uqatilanna kulla man farraqa baina as-salati waz-zaka, kila mtu alofarikisha baina ya zaka na sala nitampiga vita mpaka arudi. I'tabara, akawaona kwamba watu ambao wamekataa kutoa zaka sio Waislamu kabisa. Na leo tumegoma Waislamu kutoa zaka, umma wa Kiislamu umegoma. Mamilioni ya pesa waliokuwa nayo Waislamu wanaiweka pesa ile mpaka kufa kwao, lakini kutoa haki ndogo tu kwa ajili ya umma wa Kiislamu, Fuqarauhum, walokuwa maskini wao abadan. Na Mtume akasema wama manau, na hawatukataza watu hao matajiri wao azzakata, kukataza zaka, illa muniu qatratan min as-sama, isipokuwa watanyimwa tone la maji kutoka mbinguni, baada ya watu kunyima kutoa zaka. Walaula albahaimi lam yumtaru, na kama sio wanyama mvua isingenyesha kabisa, inanyesha kwa fadhila ya wanyama wadogo wadogo na hivi na hivi. Abu Bakr akawaambia, mimi sitoi ruksa ya watu kugoma kutoa zaka zao. Na kila mahali unapoona kwamba zaka imetajwa, imetajwa na sala. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aqimu as-salah wa atu az-zakah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atau az-zakah. Kila mahali ukiwa sala, zaka. Kwa hiyo mwenye kufarikisha baina ya vitu viwili hivi kakufuru. Abu Bakr kanyanyua upanga. Wale makabila wa Absi na Dhubian walipojibiwa vile wakahamaki, wakatoka katika mji wa Mtume wakiwa na hasira. Abu Bakr alipowatizama akaona hawa wamekusudia jambo, kusudio lao kubwa, hawa wanataka kuja baadaye kutuvuruga kama tulivyovurugiwa na nchi nyingine nyingine. Kwa hiyo akatoka akawaita masahaba wakubwa, akamwita Ali ibn Abi Talib, akamwita Sayyiduna Abdullah ibn Ummi ibn Mas'ud, akawaita na masahaba wengine waliobakia pale, akawaambia sikilizeni, innakum la ta'rifun anaharan tu'tauna am laylan, sahaba zangu hamujui.